Tukitoka hapa pia na sisi wote kwa pamoja tupendane, upendo huu uendeleze kwa wote. Ndugu yangu Aristote, mimi nakupongeza sana kwa harusi yako sana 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 sana, na nafikiri jana nilikupigia nikamwambia mimi lazima nitakuwepo leo, na kama uhitaji wangu hapa mbele natakiwa nitoe zawadi, sijui nipe ruhusa nianze hata kidogo nitoe zawadi. Ndio hicho. Aristote, kwa mema ambayo umenifanyia mimi, yaani wakati mwingine mtu anaweza akawa mwema kwako hata hujui kitu gani kwa, yaani thamani yako kwangu mimi haielezeki kwa matili, haielezeki kwa matili, lakini kwa sababu tamaduni zetu na mambo yetu, lazima katika mambo kama haya lazima tusimame hapa mbele kwa sababu chochote kitu tutafanya, lakini ujue kwamba mimi upendo wangu kwa wewe ni mkubwa sana. Fumbwe, njoo ndugu yangu. Kwa tafanya vitu viwili vitatu. Na nitafanya hivyo kwa sababu ya heshima yangu kubwa kwako na faraja ya mbele, kwa sababu kuja kufunga ndoa sio kitu chepesi, kitu kizito sana. Wengine kila siku tunaweka ahadi, tunaanza kushoto kulia, kushoto kulia, tunashinda. Katika kuanza kwanza nitaanza na ndugu yangu Ali, kama wewe kwako ni kesho au kama ni muda utakuwa kwa free, tukakutana na Fumbwe atakuchukua moja kwa moja mpaka Kigamboni, nitakuja kiwanja cha square mita 2000. Kiwanja hicho cha square mita 2000 hakiko mbali sana na bahari. Na maeneo mengi sana, kubwa sana. Na nikasema of course kuna leo kuna kesho, hata kikarasa tutafanya nini, lakini kwa ndugu yangu basi najua wewe uko vizuri. Mimi nakujua sote kifedha uko vizuri, sina mashaka nayo. Lakini mimi pia lazima nitoe mchango kidogo. Lakini ukiacha hivyo pia sasa tutasema tunatoa kiwanja, sasa kiwanja tu lazima tuanze na kianzio cha tuanzie tu mpaka kwenye godoro. Utaka lazima tugague. Tunyanyue sasa. Tutafanya vitu ya tutakuwa tunafanya vitu kwa currencies mbalimbali. Taanza na currencies, taanza na rands. Rands. Kitaratibu za nchi haruhusiki kwa nchi. So rands hizo
Hiyo ni pesa South Africa. Rand hiyo.
Hizi rands 70,000 kwanza, rands 70,000 so almost kama milioni 10 na kitu. Kuna sababu ya haraka haraka rands 70,000 kama dola 6,000 dola 5,000, sina uhakika, lakini kwa sababu nakumbuka rands 70,000 dola 5,000 kama milioni 11 na kitu. Tutaanzia pale kwenye ta saidie peni kidogo. Peni. MC utapata peni?
Peni. Shale lete peni, lete peni. Yoyote mwenye kalamu. Yoyote mwenye kalamu. Kuna fedha ukimkabidhi Aristote hapa anashikiliwa nje na majambazi. Yoyote mwenye kalamu hapa. Salamu. Cheki.
Waandishi wa habari, amchelewe kusema drama. Sogezeni kamera na waruhusu, sogezeni kamera. Sogezeni kamera hapa, acheni wivu. Mvumilivu kula mbivu. Sogezeni kamera hapa waandishi wa habari. Aristote. Chawa, chawa Aristote. Chawa. Mungu Aristote, mvumilivu kula mbivu. Jamani, fanyeni kuzumu.
Hiyo ya kwake.
Zamu yangu imefika Juma.
Hii kesho ukiamka tu usha approve milioni 15 ya cheki, kwa utajumlisha na pale itafika milioni 26 au 27 itakuja.
Kwa jamani, tayari jamani, jamani, rudini nyuma.
So hapo sasa, hiyo kama ndugu utaamua pia kuongezea kwenye nyumba, kama utaamua kwenda kuongeza ukabadilisha gari, basi si tuko mi community yangu sipendagi wawe na gari za chini. Kwa hiyo utaongezea kama nyewe mnataka kupata gari ya juu, si utafanya. Bakame una chochote? Kuna chochote? Zawadi zake zimefika hata kwenye milioni 30, ukiacha kiwanja chake itakuwa imefika pale. Dola ngapi? Hizo zilikuwa shilingi ngapi? 70,000. 70,000 zilikuwa shilingi
Ni zamu ya USB nadhani.
70,000 na hiyo 15 inakuwa milioni 27 au sio? 27.
USB
1300 dola hii sasa na kama milioni 3 au?
dola 1300.
Kwa hiyo ina maana cash hapo imekuwa milioni 30 cash. Milioni 30 na kiwanja, na kiwanja kile ukienda kuithamani wa pale si chini ya 50 labda milioni. So labda let's say zawadi zangu sina kikubwa, siwezi kusema na kikubwa.
Bosi. Bosi. Bosi wangu Diamond Platnumz. Unampa Aristote peke yake, mama humpi hata gari lolote, hata Harrier.
Mimi sina Aristote, wewe ni ndugu yangu sana na nimekuambia mwanzo, heshima yangu kwako hailinganishwi na material. This is nothing.
Yes.
Tutakufa tutaviacha vyote. Lakini natamani tujue kiasi gani mimi na shukrani kwako na nathamini sana uwepo wako katika maisha yangu. Zapo keshi jumla sasa milioni 30, kiwanja kile kiko karibu na baharini pale kina thamani isiyopungua milioni 50. Let's say in total milioni 80. Asante, nashukuru sana.
Asante sana kwa mara nyingine. Sisi kama wanakamati tulikubaliana tutasimamia suala zima la honeymoon kwa Aristote. Tulimwambia achague nchi anayotaka kwenda na tutalipa tickets zote business class pamoja na siku 5 za huko atakakokaa. Hata hapo nilikuwa namuuliza anachagua nchi gani, ananiambia bado system loading, hajaniambia nchi. Kwa hiyo sijui sasa ataenda wapi, lakini hiyo ndio zawadi ya kamati yetu. Asanteni sana.
Thank you. Now,
Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Ndugu yangu Aristote, huu ni usiku wako. Na kuona hapo unasimama unajivunia, unaongea sauti na kutoka, unajivunia watu. Mimi nakuomba jivunie kumjua Mungu, usijivunie kumjua mtu. Hilo la kwanza. La pili, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati Too Much Money, narudia tena, nawapongeza kwa kutoa michango kuwafanya watu wakae na wale hapa, kuwafanya watu wakae na wale na kutoa zawadi. Makofi kwa Too Much Money. Ndio maana halisi ya mwanaume, unatoa michango, unawezesha shughuli. Full kipupwe humu, watu wanapiga raundi mbili tatu, wametoa michango. Uheshimiwe Fred Vunjabei, uheshimiwe mpaka milele. Asante sana.
too much money. Thank you very much. All the way from Sutibega Company Limited. Yupo mdogo wangu Chidi Design. Yeah.
Karabi, Karabi.
Now, hey.
Samahani kuingia mwanzo.
Okay.
Sutibega kama Sutibega.
Yeah.
Ni kijana mwenye umri mdogo sana. Kwa miaka na mzidi miaka. Useme ndio kipato huwa kichagui miaka. Lakini bahati ikikuangukia ndugu yangu, pesa zikikuvamia, nyota ikiwaka, binadamu mwingine hawezi kuizima. Kwanza shukrani zangu za dhati kabisa kwa Sutibega.
Okay.
Kagharamia kuanzia kiatu, soksi, suruali,
Okay.
Sijui tai. Sasa kutokana na umaarufu niliopewa na Diamond, nina mashabiki Instagram. Kuna shabiki yangu fulani, huyo shabiki wanaishi Marekani lakini ni raia wa Burundi. Alivyoona nilivyoposti, kanambia Aristote, mimi niko njiani naelekea kwetu Burundi, anaitwa Chuma kwa Chuma. Naomba nikae hapo siku mbili tatu nihudhurie na wewe hiyo siku yako ya harusi. Nimefarijika, nimefurahi, nimempa kadi, ni mwanamuziki. Ningeomba aje hapa kwa sababu anambia Aristote, kidogo nilicho nacho naomba ukipokee. Ningeomba Chuma kwa Chuma popote ulipo, Chuma kwa Chuma popote ulipo, kwa upendo wako. Jamani, Instagram ina nguvu. Diamond umenipa maisha Instagram, siwezi kulala njaa Aristote.
Chuma kwa chuma.
Good evening, everybody.
Good evening.
I'm so happy to be here, to be with my friend Aristote. I'm from Burundi, but I live in the United States of America in Chicago. My name is Chuma Chuma. I really love you, everybody in Tanzania. I love Tanzania.
Chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma. Chuma kwa chuma, usitupe hela chini. Ukitupa hela chini kesho utakuta